Kuletea mchongo kwamba utatoa hela, utatoa hela, utaishia kati. Muda umefika, nitakuwa nipokee. Sipokei hela. Nimetoa hela kwenye biashara. Bado niende kutoa hela na hela sijapokea. Ndio pale mtu sasa anakuwa anaishia kati. Sio kwa watu walioishia kati, sio kama ni wendawazimu. Watu wanaishia kati kwa sababu wanachezea michezo michafu.
Sio kwamba mtu, oh, sasa naanza kuelewa. Sio kwamba mtu ameishia kati pengine alishindwa yeye kutoa.
Hakuna mtu aliyeishia kati kwa sababu kashindwa kutoa hela. Yeye ndo anachezea watu michezo michafu. Mtu muda wake wa kufika umepokea. Mpokeleshe mtu hela yake, kama na biashara azungushie kwenye biashara yake aeke. Yeye mtu muda wa kufika ukifika wa kupokea, upewi hela yako. Uendelee kutuma tu hela. Utatuma hela utatoa wapi? Unapeleka kila siku unatoa hela tu, yaani unatoa hela ujue hela yako unapata lini? Ndo mtu pale anapoishia kati. Akiishia kati anakuja kukuta mtu faini yako hiyo hapo, hela zako hizo, mchezo umeishia kati. Nimeishia kati vipi? Ungenipokelesha kwa wakati mimi nisingeishia kati. Watu wengi wameishia kati, wanavyosema wameishia kati kwa sababu yeye ndo chanzo. Hawapi watu hela zake, muda ukifika kupokea anataka kujua mtu hela yake anakufanya nini, na ana roho mbaya. Akishajua tu hela yako unataka kufanya nini, hapo ndo anakunyanyasa.
Nataka ajue kwanza maendeleo yako unataka kuyafanya.
Wewe mimi nacheza mchezo, hela yangu unataka ya nini? Ah, mwenyewe nataka kuchukua hela yangu niende nikalale haya ati pale sijawahi kulala. Sijawahi kwenda Zanzibar jamani, kihela changu nataka niende Zanzibar. Uone akitaka kujua cha nini? Wewe ni kijumbe. Usitake kujua matatizo yangu. Nimecheza mchezo, umefika muda.
Lakini Feti umetusanua, alikuwa anajiuliza kwamba mtu anaweza kucheza mchezo milioni 20 alafu ashindwe katikati yake.
Aishi watu wanaishia kati kwa sababu ya yeye. Yeye ni tapeli. Anawatapeli kwa njia hiyo. Mtu anacheza mchezo anamwishia kati. Yaani yeye ndo anaishia watu kati. Yaani anafanya makusudi kwamba muda wa kufika muda wangu wa kutapeli mimi natakiwa nipokee labda leo. Sijui umenielewa. Mbona vijumbe wengine wapo? Mbona wanaenda sawa? Eh? Sio kama mchezo sema ndio sawa, mchezo kisheria ni hivyo, alamu hawataki ni sawa, hatukatai. Lakini kihuku upatu walianza toka huko mabibi zetu. Mimi natakiwa nipokee leo tarehe 24. Wewe tena hela, nitoe hela tarehe 25. Mwenyewe shajiwekea mahesabu. Tarehe 24 nikipokea hela yangu, labda tarehe 25 natakiwa nilipe kodi, labda natakiwa nisafiri, natakiwa nifanye hiki. Tarehe 24 hujaniwekea hela. Nitoe hela tarehe 25, nitoe hela tarehe 26, nitoe hela tarehe 27, labda nitoe hela mpaka tarehe 24 ya mwezi ujao. Alafu na mimi hela yangu sijui napokea lini. Wewe ingekuwa wewe unaweza kuendelea kutoa hela?
Uwezi.
Anavyosema watu wameishia kati, yeye ndo anaishirisha watu kati. Yeye ndo anafanya watu wanaishia kati kwenye michezo yake. Na sio mtu kwamba eti sio kama mtu hela kutoa alikuwa hana, hapana, ni yeye.
Yeah.
Alafu baada hapo anakuambia hivi, ingia tena mchezo mwingine uzungushe. Nizungushe nini? Hela yangu ya mwanzo iko wapi? Na michezo yote tunajua. Sawa, labda mtu amekwama, kaishia kati. Akishia kati mchezo unavyokuwa kwamba maji ule mchezo kishaisha kule mwisho kabisa, wale walomtolea juu wanamchangia mtu hela yake anapewa.
Ana.
Yaani atapewa, lakini ndo atapewa mwisho kabisa, yani mchezo ukiisha.
Mwisho kabisa. Unaona? Na itakuwa hela ya wale wachache ambao walishamtolea.
Yaani ni lazima ya wale aliwatolea wale, ni lazima wale wamchangie hela yake apewe. Labda kijumbe anakata tu na hela yake ya usumbufu kwa sababu mchezo umesha nini, yeye alisumbua. Ukiishia kati, watu wengi wa kwake hawajaishia kati. Yeye ndo chanzo cha kuwachanganya watu na kuishia kati. Hawalipi hela kwa wakati. Hawalipi watu hela zao.
Ulishawahi kucheza mchezo kwake?
Sijawahi.
Au hujawahi? Unachokiona ni nini? Ni tamaa ya zile pesa anazokusanya au kuna pengine maisha zaidi anayataka ambayo anahitaji hela ambazo hana?
Ah, mimi sitaki kujua nataka nini, atajijua mwenyewe, alipe tu hela za watu.
Na tuliona maisha ya kifahari yale, TV mpaka chooni.
Mimi jamani sitaki kujua chochote, alipe tu hela za watu jamani.
Watu big screen mpaka chooni.
Jamani, alipe pesa za watu jamani.
Mkono watu wanasema sisi mbona kila siku tunahangaika kutafuta maisha jamani, haya hizi hela hatuzipati sisi za kuweka TV mpaka chooni.
Jamani, ana biashara, anauza miguu ya kuku, anauza kachori, anauza ubuyu. Sawa. Kwa hivyo vitu pia vyote vinaweza vikapatikana kutokana na biashara.
Mbona iongea kina inaweza kupatikana.
Ah, jamani, napenda niwaambieni, nina raha mpaka nimechoka.
Uuze miguu ya kuku mpaka upate hela.
Kila siku na enjoy.
Kwa ujumla matatizo yake una raha sana.
Matatizo yake kwangu mimi ni furaha. Sitaki kuwa muongo. Yaani sitaki kuwa mnafiki. Jamani wananchi, mimi nafurahi. Yaani nina raha. Kiukweli nimechoka. Yaani lazima nizidi hadi nimechoka. Hivi leo hapa nataka nilale mapema kwa sababu kesho na kazi ya albadili ya mwisho.
Albadili.
Ehe, nataka niende na soko linazouza vumba kesho nikanunue mavumba mabaya yote. Ni pale nitavopapamba pale nje pale tutafucha mafucho. Kwani watu kusudua makoroani, mimi huku nafanyia kazi sababu pale hatuwezi kwenda kupika koroani pale. Sijui umeelewa eh? Hii ni deal.
Lakini nje pale ubani lazima kesho unukie.
Fusho baya albadili pale lipo.
Zito.
Yaani kesho.
Kesho sikukuu yangu.
Yeah.
Sikukuu yangu mimi. Ya kufurahi.
Waje tu kesho waone sikukuu ya Fetty Kitasa.
Jamani, kesho kwa kweli ni sikukuu yangu.
Kuna wale vipenzi vyako ambao inawezekana hawajapata. Niliona ulikuwa unaposti kuhusu vijora bwana.
Wewe mi watu wangu sio waongo.
Shughuli ipo.
Mi watu wangu nyinyi sio waongo. Mi watu wangu wamenyooka.
Sio wamenyooka.
Nashukuru Mungu bwana, alhamdulillah. Mi watu wangu wamenyooka kama lula. Yaani ni kwamba ni mimi tu niseme oya tukutaneni tuenjoy, kwa sababu mimi napenda starehe, of course. Mimi napenda starehe, napenda kuenjoy. Na watu wangu pia mara nyingi waga na kuenjoy. Mimi nakutanaga na watu wangu. Hata matamasha yangu watu wanaokuja wanaona. Sishiki maiki, sifanyi chochote zaidi tu ya kuwashukuru. Baada hapo ni kuenjoy.
Enjoy.
Watanzania tutapenda starehe na wanawake starehe zetu jamani, taarabu. Na muziki wa taarabu at least sasa hivi hata kidogo unaendaenda. Sijui umenielewa. Kwa hiyo muziki wa taarabu mimi niko busy na taarabu na watu wangu.
Na watu wako.
Na wanawake wanapenda taarabu jamani. Pekee sana serikali watu wazi na huko watu wa taarabu. Watu waanzie pia watu wapewe kama wasanii wa zamani pia wa taarabu na wenyewe waandaliwe matamasha yao. Watanzania wanapenda taarabu. Wanawake wanapenda sana taarabu.
Sana taarabu.
Sana.
Ukizana na kijora pale kutakuwa na kiingilio kesho au kwa ambaye hajajua utaratibu.
Kijora ni shilingi 10,000. Ukishapata kijora chako unapata na kadi yako. Mpaka kadi zenyewe ndo zishaisha, ila mimi watu wangu napenda. Na vijora wenyewe vimeisha hapo, nataka niwekee sare ya mbili.
Kumbe kadi zishaisha pia.
Nawekea sare ya pili hapa. Na kibao kata cha Albadili.
Kibao kata cha Albadili.
Pambe alikuwa aliandika kuna nini, aliandika hivi: DJ niwekee songe ya Albadili mbaane memgua ayeko pana shida na mimi mambo yangu ya kijinga. Unajua mimi ule ni ujinga. Mimi nimepigilia na mtu, nimefanya sijui nimekaa nimechambana na mtu aliposti matusi, yule mtu ananitukana huko aliyaposti aliyafurahia hatari. Sasa hivi ni vitu vya maana vile. Ila kwake yeye. Hebu tuongee, maana mimi pale sio swala, mimi sijamdhulumu mtu pale ujue. Mimi nimeshindana tu na watu basi.
Mambo ya kupishana kauli nini?
Kawaida. Aya yeye mtu paka anaandika mikataba ya uongo na kuwasainisha watu. Sana kiza ketimamu huyo na maana sikazamilia kutapeli. Maana unajua kuna emergency ya bahati mbaya, ila kwa kisi bahati mbaya alipe hela za wenzio. Jamani,
Wanawake ambao wamekutana na hiyo changamoto na lipi la kuambia? Ambao wanadai hela zao.
na hapa pole. Sio wanawake, kuna hadi wanaume wezi ame.
Wanawake wanaume pia.
Unajua sasa hivi pia wanaume maskini na wenyewe wanacheza sana mchezo. Na hapa pole, poleni ndugu zangu, poleni.
Pole.
Unajua kwa nini nimecheka? Asilimia kubwa walikuwa wanacheza. Ni asilimia kubwa ambao walikuwa wamejitusha uadui na mimi. Kitasa mbaya yule wa maana. Sijui umenielewa? Kwa hiyo pia na wenyewe nawapa pole na wacheka.
Unawapa pole lakini unawacheka.
Kwa sababu pia ni watu ambao waliongoza kunitukana kwenye mitandao.
Baada ya kutofautiana na
Mimi nilishawaonya. Jamani, huyo tapeli, mwizi, hiyo michezo yake anawatapeli.
acheni.
Walinichamba yeye, walinitukana mpaka wakaniona mimi nina wivu lile gorofa.
Nikwambia gorofa lina TV mpaka chooni.
Mimi nikaonekana nina wivu wa gorofa. Sijui umenielewa.
Unaambia watu wasicheze mchezo kisa wivu tu wa gorofa, umeonyesha gorofa.
Wewe naona wivu tu, una wivu wewe wenzako yule yule ana akili sana na vile akikaa, unajua yule mwenyewe pale akikaa akwaga anafanyaga hivi, anakuaga na lemba lake hilo mwenyewe. Lemba lile nakwambia ndio lemba lishakaa. Lemba linazungushwagwa. Unajua haya maisha haya unatakiwa nini nini. Napenda niwaambie ndugu zangu, hasa nyinyi wadogo zangu, jamani, motivation yenu kwa motivate. Huu mtandio ni kwa nimeweka kwa ajili hiyo jamani, motivation kawa motivate huko.
Motivation wako au motivation.
Kawaangusha sana jamani.
Eti inaonekana hii wiki utakunywa bia.
Nimelewa yani hapa. Huyu niangalie ujue hapa nimechoka, huyu sio kitasa ujue. Nimechoka kwa ajili ya la. La zimenizidia sana.
Hii wiki utapiga sana.
Nimenenepa nani? Nimenenepa sana.
Umenenepa hii.
Nashukuru Mungu, alhamdulillah, Mungu analipa. Mungu yupo.
Mungu yupo.
Alhamdulillah.
Hivi ilikuwaje yani hii nataka nisikie ile vibe yako siku ya kwanza baada ya kupita kwenye mtandao ukaona tu kwamba kimemkuta mtu.
Sikufichi, nipo nimekaa siku hiyo nilipo nimechoka nikasema leo sinywi bia. Nilizioga.
Ukazioga.
Kwanza nilitumiwa hela za bia na watu.
Na watu. Watu ambao wanakukubali wewe sasa afu walikuwa wanajua kile ambacho walikufanyia.
Nilitumiwa hela nyingi sana.
Wewe familia, hebu enjoy kwanza leo.
Wengine wakawa wananitumia hela, mtu anambia nakutumia hela za Moet hapo. Kitasa jamani. Moet 300,000, mtu anakutumia Moet 3 4. Yaani mtu anafurahi kwa sababu haliniandama, alivuka mipaka.
Tatu, nne.
Yaani alikuwa like kama mama yangu, kama sijui ndugu yangu. Yaani kila kitu anakuja anamuongelea mama yangu kwenye mtandaoni. Ndugu ya nini nimekufanya nini? Wewe uogopi mtu kila siku unamuongelea akujibu? Kila siku namuongelea. Sijui kobe mdudu, sijui kobe mdudu naye ongea. Yaani unakaa mimi wewe unaletea makelele na watu tu barabarani ambao yani walikuja duniani walijulikana kwa sababu ya ushabiki. Kwa sababu Kobe naye ni shabiki tu kama yeye tu alivyokuwa shabiki yangu.
Unachohisi nini kama anatafutaga upepo kwako?
Mimi sitaki kujua kama kwa anatafuta upepo safari kapata kimbunga.
Kama anatafuta upepo safari kapata kimbunga.
Kimbunga kimemrudia mwenyewe. Mimi sijui kama anatafuta upepo anatafuta nini. Yaani mimi ninachojua tu kwamba yule ni ana usda.
Ana husda.
Binadamu wa kawaida hawezi kuwa kama vile. Huwezi kila siku ukakaa unamuongelea mtoto wa mwenzio afu na kujibu wewe unaniongelea wewe kama nani? Unaniongelea kila siku kika.
Sasa kipi ambacho kimemfanya awe na husda na wewe?
Kuna kipindi unaweza unakaa unapigwa simu kila saa nini? Mariam huko nimefanyaje? Labda sasa, jamani, au jana nimeelewa labda kuna kitu nimepost jamani, mbona hamna? Kwani imekuwaje? Kwani vipi? Kwani nimemfanyia nini? Unajua kuna kitu mtu unaweza ukamfanyia kitu mtu ukasema anastahili. Unasema huyu anastahili, yani anastahili anifanyie hiki. Umeona kama mimi nastahili kumfanyia hivi Mariam sasa hivi. Yaani anastahili.
Kwa sababu ameshakufanyia alilokufanyia.
Yeye ndo alianza. Yaani hivi vitu vya mtandaoni yeye ndo alianza. Mimi mtandaoni kupost kwanza sikupost mambo yangu mimi, mambo ya Instagram sijui. Kukaa mimi kupost Instagram na post tu mwenyewe vitu vyangu nimemaliza. Na post vitu vyangu na pia paka sasa hivi pia ni sio post hivyo mimi Instagram. Ndio maana Instagram yangu unaona nimepost. Nimepost sana tu ujinga nicheke na watu wangu nimemaliza. Nimepost tu mwenyewe mambo yangu. Yaani hivyo ndio vitu vyangu, nikipost biashara zangu kwenye akaunti yangu ya biashara Kitasa Hair, nimemaliza. Yaani sinaga vitu vingi sana. Maisha yangu mwenyewe toka ni ya zamani ni yale yale tu, hamna kitu ambacho kimebadilika. Pia we dada, pole. Jamani, msimfunge huyo. Takosa mtu wa kugombana naye.
Utakosa mtu wa kugombana naye. Kwa hiyo unataka uendelee kumuona akiteseka. Feti. Kwa hiyo wewe dua yako niendelee kuteseka.
Ila Mungu. Mimi au mambo yao ya madeni huko na hao pia wanaodaiwa watajijua we jamani nitajijua.
Lakini wewe unaomba aendelee kupata mitihani ateseke.
Bwana, hao wanaodai watajijua wenyewe kwa sababu wanaodai pia asilimia kubwa nao wanafiki tu. Mimi kwa sababu nina raha zangu. Mimi hapa nikimaliza tu raha zangu kesho, nikimaliza sikukuu yangu.
Vibe zako
Ehe, baada ya hapo mimi Jumatano nakuwa nishamaliza.
watapambana na yao.
Wao watajijua. Yaani nyinyi napenda niwaambie watu mnaodai. Nyinyi mtajijua wenyewe huko kwa sababu yule ni mtu wenu kwanza. Nyinyi wenyewe wanafiki vile vile. Yule ni mtu wenu, mtajijua wenyewe huko na mabala yenu. Mimi nina raha zangu. Na nipo kwenye mtandao kwa kazi moja tu ya kumkela.
Ya kumkera.
Na nitamkela na mwaidi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.